Ayuha saimun lakum min Allahi albushra, albushra min Allahi lakum, min Allahi lakum albushra, min Allahi albushra lakum min Allah. Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, tunafungua ukurasa wa 14 ndani ya hichi kitabu cha Murshidul Awam, na tupo katika mlango wa fadhli siyami Ramadhan, ubora wa kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhan. Ayuha saimun lakum min Allahi albushra, enyi wafungaji, mna kwa Mwenyezi Mungu bishara njema. Walaqad madahakumullah, hakika Mwenyezi Mungu amekusifuni. Wa khassakum bihadha, na kisha akakuhusisheni, akakuhusishieni, yani ikawa ni kitu maalumu kabisa, bihadha shahri alazim, kwa huu mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tumekuwa watu bora kabisa, takhasasi katika shaharia, hakuna ummati uliopewa shahru Ramadhani kwa maana ibada yake. Alladhi fihi rahma, ambako ndani yake ipo rahma, wal itqu wal kafara, na kuna kuachwa huru shingo za moto wa Jahannam, lakini pia na kufutiwa madhambi mbalimbali. Wa ajzala lakum thawaba, Mwenyezi Mungu anakulipeni nyinyi thawabu, mimma taamaluna, kwa yale mnayoyafanya, min siyamihi wa qiyamihi, kuanzia funga na kisimamo chake, taraweyo. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, likulli shay'in babun, Bwana Mtume anasema kila kitu kina mlango, wa babu ibadati, na mlango wa ibada yeyote ni asomu, funga. Rawahu nane Ibn Mubarak katika Az-Zuhdi. Ai, maana yake liannahu yasfi adhina, kwa sababu funga inakwenda sawa, inasafisha akili. Funga inakwenda kusafisha akili. Wayakuna, inakuwa ndio sababan, funga liishraqi nuri, ndio sababu ya kuchomokeza nuru, au ndio sababu ya kupatikana nuru ala alqalbi, moyoni. Yani moyo wa mtu nuru haiwezi patikana kama mtu afunge. Sawa. Sasa fayan sharihu sadra, kifua kinakunjuka lilibada, kwa sababu ya kufanya ibada. Alafu watahsil watuhsalu raghba, na panapatikana mapenzi fiha, ndani ya ibada, ndo tuhsal. Watuhsalu raghba, na panapatikana mapenzi fiha, ndani ya ibada. Ukiwa unafunga hata ibada yenyewe unaiona tamu kweli kweli, lakini mashaka na utulivu na kuwa haupo katika ibada, ni kwa sababu watu hawafungi. Bwana Mtume anasema ya man sama Ramadhana imana wa ihtisaba, yeyote mwenye kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani kuamini hilo ni jambo la sawasawa na anataraji malipo kwa Mwenyezi Mungu. Ihtisab nini kinatokea? Ghufira lahu, sawa, ma taqaddama min dhambi, Allah huwa anamsamehe makosa aliyotangulia, wa ma taakhara, na yajayo iliyochelewa. Rawahu al-Imam Ahmad, hadithi ya an Abi Hurairah radhiyallahu ta'ala anhu. Sasa fi hadha alhadith, zingatia hadithi hii, ikhbaru inatoa habari ya tadhamanu bishara, inakusanya bishara minan nabii sallallahu alaihi wasallam, bishara njema kutoka kwa Bwana Mtume, lilmu'minina, iwahusu waumini, min ummati, katika ummati wake bi anna siyama Ramadhan, kwa sababu funga ya mwezi mtukufu wa Ramadhan, ala wajhi tasdiqi, juu ya namna ya ukweli wa funga hiyo, wal ikhlas, na kutakasa kwa Mwenyezi Mungu, lahu sababan, ina sababu funga hiyo, au kupitia huko ni sababu limaghfirati ma taqaddama min dhunubi saimin, kwa sababu ya kusamehewa makosa yale yaliyotanguliwa katika wale wafungaji.
Wama taakhara, na aliyechelewa au yaliyocheleweshwa na wafungaji. Bwana Mtume anasema masama Ramadhana wa arafa hududahu, yeyote mwenye kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani na akajua mipaka ya funga, watahafadha, na kisha akajihifadhi ye mwenyewe, ma yambaghi lahu, kiasi ambacho kinatakikana ajihifadhi, ayatahafadha, kiasi ambacho yatakikana ajihifadhi, kafara ma qablahu, Mwenyezi Mungu anafutia madhambi yaliyo kabla yake. Kabla yake hainarudi kwenye mwezi, yani kabla ya mwezi kufika, yani tuseme mwaka mzima unafutiwa madhambi kabla ya mwezi kufika, kwa maana mwaka mwingine kwenye mwezi huo. Mfano Ramadhani ya mwaka huu unafutiwa madhambi ya mwaka mzima huu ambao tayari leo ni Rajab sijui 10 na ngapi, ni Shaabani sijui ni 20 na ngapi, 22 sijui 20 na ngapi. Rawahu Ibn Hibban fi sahihihi na al-Imam al-Baihaqi waqala, amesema Bwana Mtume, fa idha sama awwala yawmin min Ramadhana, akitokea mtu kufunga yeyote siku ya mwanzo katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, na mafua mafua hapa, kwa hiyo tusameheane. Ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi, Mwenyezi Mungu atamsamehe madhambi yake aliyokwisha tangulia, ila mithli dhalika al-yawmi, mpaka mfano wa ile siku kama hivi, yani siku ya mwanzo mwezi mtukufu wa Ramadhani anafutiwa madhambi ya mwaka mzima min shahr Ramadhani. Na ukifunga mwezi mwaka ujao madhambi mwaka mzima yanafutwa. Allahu akbar. Watastaghfara lahu kulla yawmi 70,000 malakin, na hutakiwa msamaha yeye kila siku na malaika 70,000. Min salati alghadai, kuanzia asubuhi, ila an tawarati bilhijab wa kana lahu, ila an tawaratin, mpaka kuondoka, bilhijabi, kwa maana kuondoka ule utando wa asubuhi, ina maana kuondoka pazia. Usiku ni kama vile pazia kwa linafunuliwa, ndo panakuwa mwanga. Kwa tuseme kuanzia asubuhi mpaka patakapokucha pambazuka, tafsiri hivyo. Wakana lahu bikulli sajida, na yuwa hupata yeye kila sijida ya sujudu anayosujudi fi shahr Ramadhana, bilaili au nahari, mchana ama usiku, inakuwa shajaratun yasiru arrakib, anapata mti mrefu wa kivuli ambao atakwenda mwenye kutembea akiwa ndani ya kipando, fi dhilliha, anatembea na kivuli chake 500 ami, miaka 500. Sio mchezo. Riwaya al-Imam al-Baihaqi katika hadithi ya Abi Sa'id marfua. Tuje tuondoke na idha kana yawmul qiyama yakhruju saimuna min quburihim yu'rafuna birihi siyamihim wa afwahuhum al-qiyama. Yakhruju saimuna min quburihim yu'rafuna birihi wa afwahihim atyabu min rihi al-miski. Hadithi hii kipengele hichi.